Sogea kwenye hii gari nyeusi, njoo, ndio mimi niko kwenye hii gari. Kweli ikabidi nijivute taratibu mpaka kwenye ile gari. Baada ya kufika pale kweli nikamkuta jamaa. Baada ya kumkuta jamaa pale kwenye ile gari, ikabidi aniambie, bwana, mimi hiyo sehemu nitakiwa nikupeleke. Ikabidi nimuulize, bwana, ni sehemu gani kwa tunakoelekea? Akaniambia sehemu tunayoenda, umewahi fika kule juu Isanga Tenkini? Nikamwambia kule nishafika, tena sio mara moja na kujua. Akaniambia basi hamna shida, kama mtakuwa tayari twende moja kwa moja nikupeleke. Kweli ikabidi pale tutoke moja kwa moja, nikaingia kwenye gari yake tukaanza safari. Baada ya kufika kule Tenkini Isanga, akachepuka kuna barabara moja ya vumbi. Alivyochepuka ile barabara kwa mbele tukayakuta ambayo ni makaburi ni mengi tu. Baada ya kukuta yale makaburi akaniambia, bwana, sehemu yenyewe tumeshafika tunayoelekea. Tunamoenda ni kwenye hiyo hapo nyumba, ila mimi sitaingia. Mimi nitaishia hapa hapa, wewe nenda utajieleza. Ukishajieleza tu watapokelewa. Nikamwambia sasa mimi nitaenda kujieleza vipi na sehemu yenyewe haunifahamu wala sijaifika. Na kutoka kule tulikotoka mbona umeniambia kama mtanipeleka? Akaniambia wewe usiogope, wewe nenda. Kweli mimi ikabidi nikaona sehemu yenyewe nimeshafika na jamaa ndio huyo amefika tena huko amenigeuka hataki kunipeleka. Na kwa kuwa mimi ndo nina shida, potelea mbali, acha tu niende mwenyewe nigonge hodi. Jamaa akaniambia wewe ukifika pale wewe gonga tu hodi, kuna mlinzi yupo ambaye atatoka. Akishatoka huyo mlinzi utamwelekeza nina shida na mzee. Kwa hiyo akishakuelekeza na shida na mzee atakupeleka moja kwa moja kwa huyo dokta. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli mimi ikabidi nijitoe mwanga niende tu nigonge geti moja kwa moja. Baada ya kugonga geti kama alivyoniambia kweli akaja pale mlinzi ambaye akanifungulia. Baada ya kunifungulia huyo mlinzi pale kweli nikaingia. Akaniuliza, bwana una shida gani? Nikamwambia mimi nilikuwa na shida na mzee. Akaniambia mzee yupi? Nikamwambia dokta. Akaniambia basi ingia. Kweli kanifungulia geti nikawa nimeingia. Baada ya kufika pale kweli nikaenda kwa huyo mzee kwenye kile chumba ambacho anapokelea wageni. Baada ya kufika pale nikamkuta yule mzee. Mzee sikuingia ndani moja kwa moja, nikawa nimesimama nje. Baada ya kusimama nikaendelea kuangalia yale mazingira pale. Kweli nilikuta ni nyumba ambayo ni kubwa tu, ila ni kama nyumba yule mzee alikuwa amepanga ile nyumba nzima. Kweli baada ya kufika pale akaniambia karibu, ingia ndani. Nikamwambia asante. Baada ya kuingia kwenye kile chumba cha wageni akaniambia umekuja una shida gani? Nikamwambia mzee, mimi nimekuja hapa, kuna mtu amenielekeza hapa. Akaniambia mbona unaonekana kama una wasiwasi? Nikamwambia hapana mzee, sina wasiwasi. Akaniambia basi ingia kwenye hiki chumba, mimi nimeshajua lengo lako na kilichokuleta. Kweli baada hapo kweli nikaingia. Haya, baada ya kufika pale kwenye kile chumba alichonielekeza akaniambia bwana, unavyokuwa unakuja hapa kwangu, nataka uwe serious na kitu ambacho kimekuleta. Na ninataka ukishafika hapa ujitambue kabisa lengo lako ni nini na mipango yako ni ipi. Na kweli pale nikamwelekeza, nikamwambia mimi mzee, mipango yangu mimi ni maisha. Maisha huwa nimehangaika sana, mzee wangu ananisumbua. Lakini baada ya hapa kuna mtu aliyenipa maelekezo mpaka kufika hii sehemu ulipo wewe, ndio maana nimefika. Na wewe mtu unaye ushamsaidia. Akamwambia mimi nasaidiaga huwa watu wengi. Kwa hiyo wengine siwakumbuki, wengine ndio mpaka waje ndio nawakumbuka. Akaniambia basi mimi lengo lako nimeshalijua. Ila ndio kama nilivyokuuliza uko tayari na kilichokuleta? Nikamwambia ni kweli mimi niko tayari mzee. Akaniambia basi kama upo tayari hamna shida, mimi nitakusaidia. Ni kweli yule mzee baada ya hapo akaniambia ila sitakusaidia kwa siku ya leo. Leo hapa kuna baadhi ya hela ambayo utakayotoa hapa. Na hii hela hunipi mimi, nakupa kijana ambaye utaenda naye sokoni. Ukishaondoka naye kwenda sokoni kuna vitu ambavyo nawaorodheshea vinakuja gharama kama 23,000, mninunulie mniletee. Kweli mimi bila kusita nikamwambia niko tayari. Akaniambia hiyo hela unayo? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi ngoja kumbe nikupe kijana wangu uende naye soko la Sido Mwanjelwa. Baada ya kufika pale kuna vitu ambavyo mzee alikuwa ametuorodheshea. Ambapo pale kama ametuorodheshea kulikuwa na kitambaa chekundu na cheusi na kisu ambacho alituambia tununue, kisu ambacho kilikuwa na urefu wa hapa na upana huu hapa. Kweli tukawa tumechukua pale vile vitu, akaambia na udi nitachukua kama udi wa 3,000.
Alafu na ubani mtachukua kama ubani nao 3,000. Alafu baada ya hapo mtachukua na mishumaa kama 6 ambayo itatakiwa mje nayo. Kweli vyote alivyotuelezeshea pale tukawa tumevichukua tukavipeleka. Baada ya kuvipeleka, yule mzee nikabidi nimuulize, mzee, kwa malipo hapa itakuwaje upande wa malipo? Akaniambia huwa mimi nimetokea ni Malawi, kwa hapa nimekuja kusaidia watu, sipo kwa ajili ya kuchukua fedha ya mtu. Mimi shida lengo ni kumsaidia mtu. Kweli hata mimi nafsi yangu nikaona huyu mzee ni wa ukweli kabisa. Manake cha kwanza kwangu hakutaka hela wala kutaka maslahi yote kutoka kwangu, zaidi ya vile vitu nilivyonunua. Baada ya hapo ikabidi aniambie hivi vitu umeshavileta, kwa hii leo hatuwezi tukasema tufanye nini maombi, kufuatana kuna matatizo kidogo ambayo yapo upande wa ofisi zetu. Kwa hiyo nitakachokuomba viache hivi vitu, jitahidi kesho uje. Kweli baada ya hapo nikarudi, niliporudi ikabidi nikumbuke kumpigia yule jamaa aliyenielekeza kumpigia simu. Kweli nikachukua simu, nikampigia jamaa, bwana nimeenda, nimefika. Akaniambia vipi lakini mapokezi ya huko umeyakutaje? Nikamwambia mapokezi namshukuru Mungu, mapokezi niliyoyakuta ni mazuri. Ila nimeambiwa tu ninunue vitu, baadhi ya vitu nivipeleke. Nilivyopeleka lakini nikaambiwa niende tena kesho. Akaniambia au ulienda muda ulikuwa umeisha? Nikamwambia ndio, na muda wenyewe kidogo ulikuwa sio, ulikuwa kwenye muda wa saa 11. Akaniambia basi itakuwa tatizo lilikuwa ni muda. Basi kama umeelekezwa kesho, basi wewe nenda tu, tutaendelea kuwasiliana. Ila hivi saizi mimi niko Tunduma, nimeshaondoka hapo Mbeya. Kweli baada ya hapo ikabidi kweli nilale, asubuhi kukacha. Baada ya kucha kweli mwenye gari akapiga simu, bwana mbona sijakuona jana? Nikamwambia bwana mimi niko na matatizo kidogo. Matatizo gani? Nikamwambia upande wa kiafya niko nikusumbuliwa. Ikabidi tu nimfiche nisimuelekeze hali halisi. Maanake siwezi nikaona hata siwezi kuongea mambo ambayo naenda kuyafanya huko. Kwa hiyo baada ya hapo kweli kulivyokucha asubuhi muda wa saa 4 nikawa nimejiandaa vizuri. Baada ya kujiandaa ikabidi nianze safari moja kwa moja mpaka kwa ule mzee tena Isanga.